Tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Wasili Tambiko, nyuma ya kamera director Runda ambaye anatoa picha ngavu. Tumemfuata Shabani Mpira Pesa baada ya jana mchezo kumalizika, Simba Sports Club kuondoka na kufurahi na matokeo mazuri bin sawia. Elie Mpanzu Kibisawala akiwapa furaha njema na Musa Pimpin Kamara akiwapa furaha wana Simba Sports Club baada ya Simba Sports Club kufuzu nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Kwanza kwema,
Kwema, tunashukuru. Nashukuru Mwenyezi Mungu, tuko kwenye mti unaleta baridi murua lakini special kwa watu wa Simba tu ambao wale wameenda nusu finali. Watu wengine hawezi kukaa kwenye upepo. Tunaona hali ya hewa na leo hapa niko kwenye boda boda kwa vijana wangu. Basi la mustarehe kabisa la vimba.
watu wengine wanakaa wapi?
Si umesikia wameenda Chamazi huyo. Wana mechi si ya ndondo nasikia anacheza leo.
Ile yenye Simba Sports
Wameenda Chamazi. Halaga sasa tunajua kimataifa baba. Si umeona jana tumewapa Tanzania la. Watanzania wote wamepata raha jana. Aso fly huyo mchawi. Lakini watu wote tumewapa raha. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mechi yetu ilikuwa ngumu lakini tumefanikiwa kupata nafasi ya kwenda nusu finali, lakini sio kirahisi. Sababu mechi ya kwanza tulipoteza kwa magoli 2-0, lakini mechi ya jana sana wachezaji wamepambana. Dakika 30 wamerudisha magoli, alafu mechi ikawa iko sare, baadaye tukaja kuamua kwenye matuta. Kwa hiyo kwanza niwapongeze wachezaji wetu na nimpongeze mwalimu wetu Fadlu, lakini niwapongeze mashabiki wa klabu ya Simba kwa sababu wameitilia thamani klabu yao, wameitwa na wameitikia. Na nampongeza msemaji wangu Ahmed kwa sababu yeye ndo anatukusanyisha, ametukutanisha na jana tumeenda kusupport timu yetu na Mwenyezi Mungu kasaidia tumeweza kuingia hatua inayofuata.
hii tunavuka ni kauli ambayo bora kwa wana Simba Sports Club, ni kauli ambazo mlikuja nazo. Huu odai mmefanikiwa, hii tunavuka mmefanikiwa. Na jana boss bilionea Mo ametoa milioni 500. Ni hamasa kwa wana Simba kufuzu katika huu mchezo kwa mara ya kwanza.
Kabla hata ya kutoa pesa, lakini wachezaji wetu tunawashukuru kwa sababu wanajua nini sisi tunataka. Pesa inakuja baada ya. Na swala la kufuzu kwetu sio kigezo sana. Kwa sababu tunasema tunataka kuvunja rekodi yetu ambayo tuliweka mwaka 93. Kuna wengine wanabisha kwa sababu hawajazaliwa. 93 jue parefu sana. Kwa hiyo sisi 93 tulifika finali, tunataka kuvunja rekodi yetu kwa kubeba ubingwa. Kwa hiyo malengo yetu kuhakikisha tunaingia finali na kuchukua ile kombe. Lakini nimpongeza tajiri Mohamed Dewji Mo. Milioni 500 aliotoa kama bonus kwa wachezaji wetu nyingi ina thamani kubwa. Lakini yeye ndo ametufanya mpaka sisi tumefikia hapa tulipo. Kwa hiyo tunampa pongezi zake na tumwambie tunampenda sana Mohamed Dewji na tunafanya biashara na yeye kwa sababu leo huwezi kunionyesha maji zaidi ya Mohamed Dewji. Leo siwezi kula kinywaji chochote zaidi cha Mohamed Dewji Mo. Kwa hiyo na sisi tunampa raha na yeye atupe raha kama hizo. Alafu hapa vijana wetu pesa na wao wanapata furaha. Lakini tumesikia mechi yetu ya nusu finali ya kwanza bado hatujapata uhakika tutacheza wapi, maana nimesikia serikali wametangaza uwanja umefungiwa, lakini niwaambie viongozi wasiwe na hofu. Mashabiki tuko tayari kwenda sehemu yoyote na tuko tayari kupambania timu yetu kuhakikisha tunamuua yule South Africa hapa nyumbani. Tunamaliza nusu South Africa tunaenda kutalii.
Shabani, jana ulikuwa kwenye hali gani baada ya Simba Sports Club kushinda bao 2 dakika 90? Wengi wana Simba mlikuwa mnatarajia Simba Sports Club, mlijua wana Simba Sports Club mechi imemaliza dakika 90, lakini hali isivyokuwa mkatoa sare, maanake kule 2-2, kule 2 na huku 2, jumla ikawa sare kikanuni, mkaenda matuta. Ulikuwa kwenye hali gani baada ya kusikia Simba Sports Club wanaenda kwenye matuta?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu nimeshuhudia tena Simba ikiingia nusu finali baada ya mwaka 93, wakati nilikuwa bado umri wangu mdogo na niliona, lakini hii nimeshuhudia tena, hilo nashukuru alhamdulillah. Lakini la pili nilifurahi kwa sababu naipenda Simba, timu yangu, na naipenda Simba. Kwa nafasi yangu nilipambana pale ninapopaweza. Nimepambana na kuna wengine wamepambana, lakini kwa nafasi yangu mimi kama nikiwa kiongozi wa tawi la Mpira Pesa niliwahamasisha wenzangu tukaenda kupambana wote. Lakini vile vile niliwahamasisha watu wengine kuhakikisha tunaisupport timu yetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu hilo watu wameitikia. Lakini furaha yangu ya moyo hasa nilivyorudi katika tawi langu, kuanzia njia panda ya Kigogo nilikuta kijiji ambacho kilipiga simu walituambia wanatusubiri. Basi tumefika njia panda ya Kigogo kwa mapenzi na mahaba tuliokuwa nayo na wana Simba tunapopendana. Watu tumeshuka njia panda ya Kigogo na Kigoma chetu kikiongozwa na King Faida na Juma Machumchum.
Tukapiga maandamano yetu ya amani yenye furaha. Tumekuja Mpira Pesa nako tukaja kukuta kijiji. Kwa hiyo kijiji cha Kigogo na cha Mpira Pesa, basi tumejikuta tunacheza ngoma, tumefurahi na tumefurahi. Jana nimecheza sana ngoma, nimecheza sana kwa sababu yani ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa hamu nikione nikiwa na umri mkubwa. Nilikiona nikiwa na umri mdogo, lakini sasa hivi nimekiona na nimeshiriki nguvu zangu na akili zangu. Kuna yani baadhi ya maeneo nimechangia ili kuifikisha timu yetu hapo ilipo. Lakini niwaambie wana Simba na viongozi, umoja na ndio nguvu ya ushindi huu. Naomba umoja wetu uendelee na tuzidi kupendana, na inshallah ili kombe tunabeba. Mimi niwaambie tu wana Simba siwe na hofu, tunachukua kombe. Kama tutapelekwa Unguja kwenye marashi ya karafuu, basi Dr. Mwinyi asubiri zawadi yetu kutoka Simba Sports Club. Yeah.
Kwa hiyo mnajifunza kupitia kwa Young Africans ama Young Africans ajifunze kupitia kwenu?
Wao Yanga ndo nani?
Yanga salifika finali.
Finali na ndo nani Yanga fika finali ya wapi bwana?
Shirikisho bana Afrika.
Usinitajie watu wa ovyo bwana. Wewe mtu anamfunga mtu kashuka daraja. Wewe tupigie hesabu sio toka tuna raundi ya kwanza. Kwanza tujacheze na timu ambayo haina kwao. Yanga tu za kwanza wamecheza na timu hazina kwao, nyuma kwao. Au nyuma mwiko. Timu hazina yani kwao, yani kwa au kwa nyuma mwiko na ndo kwa hiyo timu kila mechi zote mbili. Sisi timu zote sio kama hazina kwao. Timu zote nazo kila mtu ana kwao. Tumetoa timu kutoka Tunisia. Sawa. Tumetoa timu kutoka Angola. Tumetoa timu kutoka Misri. Wewe tena na timu ishashuka daraja alafu natamba hapa. Usinitajie watu wa ovyo bwana. Sisi ndo tunabeba ukanda huu. Na si ndo wakubwa hata wakikataa. Walipiga kelele pampalila nyingi na waandishi wa habari wanaolipiwa nyumba. Maana kuna wachambuzi wenu wanalipiwa nyumba mjini hapa. Ili mradi waweze kutuchafua. Mtu kalipiwa nyumba Mburahati anapiga kelele. Sasa wale waliolipiwa nyumba wale na matajiri. Tajiri tuwaambie walipie nyumba, lakini kwa Simba hii hawaiwezi.
Kauli ya mwaka robo ndio imeisha.
Sisi tumecheza robo finali 5. Ya sita tumeenda nusu. Hiyo kauli ya mwaka robo ndio kana naisikia kwenu Tanzania. Kauli hiyo haipo kabisa. Kwenye mpira hamna mwaka robo, kuna robo finali, kuna hatua za awali ambao wanacheza watoto wa chekechea kama walivyocheza nyuma mwiko. Alafu kuna hatua za mwanzo zile za kuanzia wale majiant wakina sisi. Alafu kuna makundi ambayo makundi yao ya vikoba na Sakos ndo wameishia nyuma mwiko. Alafu kuna robo finali ambao ndo tumecheza mnyama jana. Alafu kuna nusu, alafu kuna finali. Sasa hiyo mwaka robo sijui imetoka nchi gani? Iko kwenye mpira wa nchi gani?
Ipo hapa Tanzania.
Kwenye mpira wa Tanzania labda, lakini Simba tuijue sababu sisi hatushiriki mashindano ya Tanzania.
Sasa hivi mnajiita kina nani sasa hivi?
Sisi Simba wazee wa mashindano ya kimataifa majiant. Hiyo ndo na hiyo hata ukienda kafu najua. Lakini niwaambie wachambuzi wale kulipiwa kodi. Kuna wachambuzi kulipiwa kodi wale. Tuwaambie hivi, wazidi kutuchafua lakini sisi tunapasua.
Tuzungumzie kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala Volcano. Jana alionyesha kiwango bora zaidi katika dimba la Benjamin Mkapa na wana Simba Sports Club wakijipa furaha. Elie Mpanzu alichelewa wapi kuja Simba Sports Club?
Thamani ya Mpanzu tunajua Simba. Ndio maana mwanzo watu walikuwa wanaongea hajafunga. Mtu anafunga magoli ya kupewa na beki anapiga kelele. Yale ndio mashindano ya kufunga uonekane mwamba. Si umeelewa? Elie Mpanzu jana akatupa kitu chenye furaha. Kafunga goli zuri, katengeneza mipango, kawalaza Waarabu na viatu. Ile ndio shughuli ya Elie Mpanzu. Ndio maana tukamwambiaje Elie Mpanzu sio mpaka beki aongwe hela ndio mfunge ujifanye wewe mwamba. Mwarabu jana alikuwa anataka na yeye aende yule. Lakini Elie Mpanzu kapasua, yule ndio mwanaume. Alafu tuambie wasifananishe golikipa mfupi mwenye matege kama mbuzi anakojoa alafu na golikipa ambaye ana akili zake. Kipa hawezi kuwa mfupi, golikipa mfupi hapo ana matege kama mbuzi anakojoa.
Ya tena Shabani.
Mbuzi akikojoa si unajua anaweka tege. Hata kipa anakuwa mfupi kama yule Diarra.
Ya.
Si kipa ndunje kama wewe yule waziri. Kipa hivi anadakaje? Angalia mwamba jana golini, akikaa golini mwenyewe unaogopa.
Pimpin Kamara.
Pin Kamara kacheza penalti 2 na dakika 90 kafanya kazi. Sie wale, acha waseme ila si tunaingia nusu. Yeah. Si ndio tushaenda nusu. Kwa hiyo kama akisema wape wachambuzi hela, sio wanapaka wachambuzi hela. Wape wachambuzi hela tuchafue. Wakituchafua ndio tunazidi kusonga, bora hata wanyamaze.
Naiona Simba hiyo.
Finali. Tunacheza finali.
Nipe kidogo tu.
Tunaiona Simba finali. Muda wa masongi umeisha, sauti imekufa. Jana nimepiga, nimeshangilia sana. Kwa kusema kweli nimefurahi kwa sababu wana Simba wote wamefurahi. Wana Simba sababu nawapenda, wakifurahi basi na mimi kwangu furaha. Kwa hiyo wana Simba jana tumefurahi. Lakini wale wanaongea tunataka wazidi kuongea tena. Kama maneno hayatoki mdomoni, kuna sehemu zingine ukiongea maneno yatatoka, waongee.
Young Africans wamechukua Wamechukua medali. Nyie Simba Sports mtachukua kombe kweli? Kwa maana wao wanaombea nyie muda wote mtoke.
Sisi tumechukua medali 93 za medali za mabati kama alizobeba wao. Sasa hivi tunataka kuleta kombe na kwa na wajua kama sio wakubwa. Wao kwa sababu wadogo. Fainali mechi ya kwanza imechezwa hapa, ya pili imechezwa nje. Sisi tunaingia fainali. Mechi ya kwanza inachezwa nje, fainali ya pili inachezwa Benjamin Mkapa na kombe linakuja Tanzania. Kombe zawadi ya Mama Samia, Mama Kizimkazi. Na ndo zawadi yake. Wakati anaenda kugombea tunaambia mama chukua kombe weka mbele hapa, alafu gombea hapa. Akishagombea mama akichukua tena na kombe liko mbele yake. Na jana mama akaangalia mpira akiwa Ikulu, katulia hana wasiwasi. Anaangalia mnyama anapofanya jambo lake.
Moja ya kauli ya mzee Hassan Dalali akisema kama tulienda na wazee wafupi pamoja na mbuzi, jana tulienda na wazee warefu na mechi tukashinda na basi la BM tukawapatia Waarabu.
Fred Marshall, Hassan Dalali chuma kweli kweli. Mtu makini, yuko vizuri, ambaye kaka historia kubwa hamna sojua. Katika uongozi wake tulibeba ubingwa bila kufungwa mechi hata moja. Tumeshinda zote, sare mbili. Sare moja ya Bukoba dhidi ya Kagera, sare mbili dhidi ya Fikarioni pale shamba la bibi. Tumetandika wote nje ndani. Hassan Dalali, Fred Marshall, maneno yake hayadondoki chini. Siwezi kuzungumza mengi kwa sababu umemzungumzia mtu mkubwa sana kwenye Simba. Fred Marshall, Hassan Dalali. Ndio sasa hivi yuko mbele ya Simba, mtu hatari.
Ile kauli yake kusema tunaenda na wazee warefu.
Hamna sehemu ambayo haina wazee. Na ukiona sehemu haina wazee ndio yanakuja kama yale watu wanatoka wanaenda kufanya mambo ya ovyo. Sehemu haina wazee wanashauriana kuwapikia watu supu ya bure. Hapo hamna wazee ujue hapo. Sehemu ambayo wazee haina, unawaona tu wananunua mashabiki wa timu pinzani wanaenda kwenye timu yao. Timu kongwe hainunui mashabiki. Timu kongwe hainunui mashabiki, mashabiki wa asili. Ananunua mashabiki Azamu kwa sababu hana mashabiki. Sasa timu kongwe ananunua mashabiki. Sehemu hiyo juu ukiona hivyo haina wazee. Sehemu ambayo haina wazee, watu watengeza fulana hatuchezi. Ndio sehemu hazina wazee. Simba tuna wazee. Ukitaka kujua kama Simba tuna wazee, muulize meneja wa uwanja wa Taifa.
Hamtaki.
Anawajua wazee wetu, sio watu wazuri, watu hatari. Maneno aliyomwambia anayajua yeye. Lakini unataka kujua kama Simba kuna wazee au hawapo, muulize meneja wa uwanja wa Taifa wakati tunataka jambo letu, ndio atakwambia.
Ila Young Africans kuna nini?
Kuna wauni hamna wazee. Si unaona wanachinja ng'ombe kila siku kuita mashabiki. Sehemu klabu 35 mpaka leo bado wananunua mashabiki, nyie hamuoni aibu? Yaani wale watu, yaani wale ovyo. Sehemu klabu unajua ile 35 unanunuaje mshabiki? Shabiki anunue Azamu, shabiki anunue Ken Gold, shabiki uende kununua wewe nyuma mwiko nyuma. Mwiko nyuma ununue mashabiki. Umezaliwa 35. Kwa hiyo klabu yao haina wazee. Wazee wao si ndio unamuona yule babu nani yule Migoma si nani? Migoma Matarumbeta si Magoma ndo wazee wao wale.
Magoma.
Wazee hawaeleweki kabisa. Tena yule babu alikuwa anamsifia, sasa hivi shughuli hana.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans, maana mmefuzu nusu finali leo, mnatambanyie tu leo. Simba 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 Simba, wote Simba inatamba.
Waje tuwapunguzie akili zetu.
Waje
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, waje tuwapunguzie akili zetu tulizokuwa nazo watu wa Simba. Maana akili zetu mpaka zinamwagika zingine wala hatujui tunaenda kuziweka wapi. Mashabiki wa Yanga wengi wanaitwaje mashabiki wa Yanga wanaitwa nini? Hamnazo. Si ndio alivyowaambia mzungu, sio mimi lakini mzungu. Yaani Machale Champlin. Tena wakitaka akili nyingine waje tuwapunguzie. Kwa sababu watu wenyewe wanaonekana kama hawaeleweki. Kwa hiyo kama zimepungua waje tuwapunguzie, sisi tutawapa. Simba tuna madini, tutawapa madini. Na sisi ndo wa kwanza kubeba ubingwa wote wa Afrika kwenye nchi hii. Hamna kenge blue mwingine yoyote zaidi yetu. Sisi ndo wa kwanza. Kwa hiyo tunawaambia tu. Kuna mmoja alikuwa anaongea ongea tu. Oh, tutawapokea Arabu, tutapokea nini? Ah, mwapokea Arabu. Waganga wao waongo. Wameliwa. Na akikienda kwa mganga akirudi. Wametoa hela lakini wameliwa. Maana walikuwa wanasema wataloga kona zote, uongo. Lakini waganga wao niwaambie tu waongo, wameongopea. Wameshindwa kumfanya Simba atolewe kwenye mashindano. Waganga wao waongo. So walisema atatuloga. Tena walikuwa wanaongea wale wakina nani wale? Wale wachumia tumbo wa Yanga wanaongea ongea. Si tutawafanyia vijana fiti. Uona fiti na kumfanyia Simba. Wewe mtu ajulikana kafu utafanyia fitina. Kwani nilisahau bwana. Kazi yote mpaka tumefika hapa baba yetu Wallace Karia. Alo yule mzee bwana. Mzee ishi bwana miaka mingi bwana. Ishi kwa sababu wale vilabu viko vingi katika nchi hii. Kisichompenda klabu kimoja tu mwiko nyuma.
Sasa nyuma mwiko nyuma, watakupe wewe mwiko wenyewe uko nyuma, watakupendaje mtu wewe? Kwa hiyo rais wa TFF, ishi miaka mingi baba yangu, tunakupenda, vilabu vyote vinakupenda. Kasoro nyuma mwiko, mwiko nyuma ndo hawakupendi, lakini sisi wengine tunampenda.
Semaji jana mpaka analia Ahmed Ally baada ya kuna penati ya Shomari Kapombe, penati ya mwisho, semaji analia Ahmed Ally anakaa jukwaani. Baada ya penati kupigwa tu Shomari Kapombe amepata. Semaji anaanguka na furaha jukwaani.
Jana semaji langu limeenda uwanjani lina vitu viwili muhimu. Mfukoni kwake kuna simu ambazo za kutumia, alafu kuna hela ambayo njiani ikitokea dharura ya mafuta anaweka kwenye gari. Hajabeba ilizi wala ndumba. Kuna msemaji alizimia, timu imeshinda akazimia. Bombo, yani aliweka mzigo ulimbana huku. Kwa hiyo alizimia, afya yenyewe mgogoro. Unapewa mizigo mizito utaiweza wapi? Alizimia. Hamna mtu kwenye furaha anazimia kwenye maisha, uongo. Ukimwona mtu kazimia huyo mchawi. Kwenye furaha watu wanalia. Kwa sababu yaani unafurahi mpaka machozi yanatoka. Ukimwona mtu kazimia huyo alipewa bomu. Jamaa yule ambaye afya yake mgogoro, si umeona mechi moja alizima pale, alipewa kitu. Lakini jana Ahmed kwa furaha alikuwa anafurahi. Huwezi kufurahi afu uzimie. Mimi sikubali kwa kitu. Kwa sababu kufurahi unacheka, unatabasamu kama mimi unavyoniona hapa. Na nakula upepo wa 40. Si unaniona? Nafurahi na tabasamu hapa. Nafurahi kizidi sana hapa nitakuwa natoa machozi. Ukiniona nimezimia basi ilizi kwa mfukoni. Yule alipewa busha naye abane. Timu pinzani ikienda na bala miguu hivi. Kumbe na wale wamekuja vizuri, mtoto kazima. Sasa jana semaji penalti ya Shomari Salum Kapombe, kapteni na namba 2, baada ya kupiga penalti. Kafanya jambo moja zuri sana. Kafurahi kweli kweli kwa sababu kamfurahisha na kapata raha. Lakini tunampongeza msemaji wetu. Amerudi kutoka Misri saa 11, saa 12 kalala mpaka saa 4 kaja kuambatana na sisi, tumeenda kwenye hamasa. Na jana tumempa furaha ya kujaza Benjamin Mkapa. Tunampenda na Mwenyezi Mungu amuongezee maisha marefu. Mwenyezi Mungu ampe hekima. Mwenyezi Mungu ampe busara. Mwenyezi Mungu azidi kumpa akili timamu kushinda wale ambao wanazimia zimia uwanjani.
Nikushukuru sana.
Na wale wajela jela wale walopigwa pingu na mzee Chacha wakalala mchongomwa. Naona jana wamenuna jana. Jana watu wameenda kuchekea chooni wakati Elie Mpanzu anafanya vitu vyake. Nimesikia jana dogo yuko kwenye sitting room yake anaangalia mpira. Elie Mpanzu lile goli alipopiga chenga ya kwanza ya pili akamrudisha yule beki wa Mwarabu. Nasikia dogo kojo limemwagika huko.
Nikushukuru sana.
Nashukuru.